Ni saa chache tu kabla ya mkutano wa kesho ulioandaliwa na muungano wa CORD, mkutano ambao umekuwa mada ya mazungumzo ya wengi nchini, kukiwa na hofu kuu kwamba huenda ukawa chanzo cha rabsha nchini. Na ndiyo dhana ambayo viongozi wa CORD wanapinga.
Tunasema no Kenyan should move from where he or she is living or she has been living, because there is some fitina that you'll be attacked, this will happen. Tunataka Wakenya waishi na usalama na waishi pahali walipo. Na mazungumzo yetu ya uongozi wa serikali haimaanishi kwamba mwananchi wa kawaida apate shida.
Nothing will happen tomorrow which is not guaranteed or provided for by the Constitution and the laws of Kenya.
We will hold our rally in a peaceful manner like we have done all the 40 or so rallies that we have had before. And thereafter, Kenyans will go back to their homes peacefully.
Kulingana na muungano wa CORD, wanaoeneza uoga miongoni mwa wananchi ni wale ambao hawana nia njema kwa taifa.
If the president of the Republic of Kenya needs to be removed, the steps are within the constitution. It's not through the rallies at Uhuru Park. Excuse me. The constitution is very clear.
Wakati huo huo, wabunge watatu wa mrengo wa Jubilee jijini Nairobi wanataka viongozi wa CORD kuchukuliwa hatua endapo ghasia zitatokea hapo kesho kwenye mkutano wao wa Saba Saba. Wakiongozwa na mbunge wa Starehe Maina Kamanda, viongozi hao waliomba wana-CORD wadumishe amani na kujiepusha na uharibifu wa mali.
Kitu yote ikiharibika, mimi duka yangu ikiibiwa kesho, wawe tayari kunilipa. Hiyo imepitishwa kotini.
Haya yakijiri, wana-CORD walifanya mkutano na kamanda wa Nairobi Benson Kibue kujadili mikakati ya usalama katika mkutano wa kesho.
Other people might take advantage of the rally with a view to causing problems. We know there might be goons. Those goons, wherever you are, will not give you any chance whatsoever.
Maafisa 15,000 watakuwa wakishika doria hapo kesho. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.